Unapokuwa katika zambi, hakuna kitu kenye utakafanyaka kya kumpendeza Mungu. Tabia yako, hali yako, mwenendo wako utakuwa pako wa kumchukiza Mungu, kwa sababu zambi siyo ya Mkristu. Zambi sio ya mutu mwakusema anaokoka. Hapana, zambi ni ya shetani, na anayefanya zambi ni mtoto wa shetani, kwa sababu shetani njo mwanzilishi wa zambi, njo mwanzilishi wa mabaya. Sasa wewe kama unajiita uko Mkristu na kama wewe unajiita asema mimi nishaokoka, bile uko nafanya sio sawasawa na mapenzi ya Mungu, sio sawasawa na gisi Mungu anavyopenda. Kwa sababu unapotenda zambi, shetani hawezi kukuacha ya kusema utoke katika zambi yenye ulikuwamo. Hapana, kwa sababu shetani alishaikala ndani ya moyo wako, anatia mizizi. Shetani anaikala ndani ya moyo wa mtu, na akikala anajenga na mizizi na simpa. Hakuna siku yenye utakafanyaka vizuri, ndugu yangu. Hakuna siku yenye utakafanyaka mambo ya kumpendeza Mungu. Kila utakachokifanya kitakuwa chukizo mbele ya Mungu, kwa sababu shetani njo yuko na kukontrol. Shetani njo yuko nakwambia fanya hiki, yeye alishaikala anasimpa pale. Kama anasimpa, ndugu yangu, hivi vyote venye kuwa hapa ni sa vile ni mfano wa zambi umekaa ndani yako. Unapopenda kufanya mema, shetani anakuambia fanya hiki, uende ibe, uende ufanye hiki, we ni machukizo tu mbele ya Mungu, unafanya mabaya mbele ya Mungu, uko nashindwa kufanya mazuri. Ndugu yangu, zambi ni mbaya, zambi ni mbaya ndugu yangu. Acha zambi, mupe Yesu maisha yako, mupe Yesu maisha yako ndugu yangu, kwa sababu shetani yeye eko pale ni kwa sababu ya utupwe naye pamoja jehanamu. Eko pale kwa ajili ya weye na yeye mutupwe pamoja. Apendi gisi weye unavyowaza kumupa Yesu maisha yako. Apendi gisi wewe unavyofikiria kuacha zambi. Apendi gisi wewe unavyofikiria kusema mimi nampenda Mungu. Hataki hata kidogo. Anapenda gisi anavyokuikalia hivi, gisi anapoikala katika ndani ya moyo wa binadamu, na ndio gisi anahitaji. Anapenda kusema huyu mtu ni wa kwangu, akiniponyoka hapa sitampata, nitatupwa mimi peke yangu jehanamu. Kumbe ndugu yangu, acha zambi, mkubali Yesu. Na unapomkubali Yesu, Yesu anapoingia ndani yako, banatuambia kusema neno la Mungu ni upanga, linagawanya mafuta na mifupa. Seke ukimpokea Yesu Kristo anapoikaa ndani yako, Yesu Kristo anatenga zambi na utakatifu. Seke wewe unakuwa unatenda paka utakatifu, unatoka katika zambi ndugu yangu, unatoka katika zambi. Hii ni moyo wenye kuwa na zambi, moyo wa zambi. Zambi zinajaa ndani ya mtu, na kama zambi zinajaa ndani ya mtu, itamtoka je? Itamtoka kwa kumwamini Yesu Kristo. Unapomwamini Yesu Kristo, unamupa maisha yako, na shetani mara moja hawezi pata nafasi tena. Hawezi pata nafasi tena ndani yako. Sasa hapa ni wamalaika wanakuwa wanakulinda, wanakuchunga. Shetani anakuwa mbali, anakuwa nje na wewe. Huyu njo moyo wa ushujaa. Hii njo moyo wa ushujaa. Shetani anakuwa mbali na wewe kwa sababu ulikubali kumupatia Yesu maisha yako, na Yesu anagawanya zambi na utakatifu, anagawanya zambi na ukamilifu. Maanake Weye zambi haina tena yako. Yesu Kristo anamiliki moyo wako na mawazo yako inakuwa mazuri, unakuwa na waza paka maneno ya Mungu, hauwazi tena ya kidunia, kwa sababu wanatuambia kusema waliokuwa wa Mungu wanawaza paka ya Mungu na wa duniani wanawaza paka vya dunia. Kumbe wewe ndugu yangu, unapokuwa mtu wa Mungu, unapompokea Yesu Kristu kuwa Bwana Mwokozi wako, anakupatia, anatenganisha zambi. Zambi inakuwa mbali na mwili wako. Zambi inakuwa mbali na mwili wako. Twende tuangalie mkitabu kya Waebrania. Tuangalie kitabu cha Waebrania, sisi wanatuambia Waebrania 4:12. Waebrania 4:12 tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Maana neno la Mungu ni hai, lenye nguvu na ukali kupita ukali wa upanga unaokata ng'ambo mbili, likatoboa hata kutenga nafsi na roho na viungo na mafuta ndani ya mifupa, nalo ni jepesi kufahamu mawazo na kusudi ya moyo. Kumbe neno la Mungu ni kwepesi kutenganisha zambi, ndugu yangu. Wanatuambia kusema anatenganisha, Unaokata ng'ambo mbili, linatoboa hata kutenga nafsi na roho, zinatenga neno la Mungu. Unapopokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wako, ndugu yangu, anatenga kila kitu, uovu wote unakuwa mbali naye. Twende tuangalie Ebrania ule ule 9:27. Sisi wanatuambia 9:27, tunasoma katika jina Yesu Kristo. Na sawasawa watu wanavyowekwa kufa mara moja, na nyuma ya kufa hukumu. Na kisha kufa ni hukumu, ndugu yangu. Unapokufa katika zambi utaenda wapi, ndugu yangu? Unapokufa na hivi vyote viko ndani yako, ndugu yangu, hamua kumpa Yesu maisha yako ili asafishe vyote hivi, abitoshe, ili ubakie mweupe ndani ya moyo wako. Moyo ni mdogo sana, haukubaliwi kuchunga vitu visivyokuwa vyako, kwa sababu kuwa na haki ni kutokuchunga vitu visiokuwa vyako ndani ya moyo wako, ndugu yangu. Hautabeba uongo usiokuwa wa Mkristo, hautabeba kasirani, hasira, bwivu, kitu gani kisiokuwa cha Mkristo. Chukua yaliyokuwa yako ili uhesabiliwe haki. Unapohesabiliwa haki, maanake ulichukua kilichokuwa kyako, kilichokuwa kya Mkristo. Ndugu yangu, toa uchafu wote. Moyo ni mdogo, moyo hawezi vumilia vitu vyote hivi, ndugu yangu. Zambi ni mzigo, zambi ni mzito sana sana. Unapokuwa na zambi hautalala salama. Malgre mtu yuko analala ni kujikausha tu paka vile, lakini hana salama katika zambi. Lakini katika Yesu Kristo mtu ana amani ndani ya moyo wake, mtu ana raha ndani ya moyo wake. Ndugu yangu, mupe Yesu maisha yako. Zambi inaua, zambi inaua, ndugu yangu. Usikubali kufa katika zambi, kubali kufa katika Yesu Kristo. Ndugu yangu, kubali kufa katika Yesu Kristo. Mupe Yesu maisha yako apate kusafisha moyo wa ushujaa. Unapokuwa katika zambi, unapompatia Yesu maisha yako, vyote Yesu anaviondoa vyote, anatenganisha, anavitenga, ndugu yangu, unakuwa mweupe. Mungu akubariki ndugu yangu, na Mungu akupatie akili ya kutafuta uwepo wa Mungu katika maisha yako, ili apate kutenganisha zambi na mwili wako, ndugu yangu, apate kutenganisha. Mungu akusaidie na Mungu akupashie neema katika jina la Yesu Kristo, amen.